Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa katika kutizama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu ya Tanzania leo Jumanne tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ambayo yametokeza siku njema kabisa hii hapa ya leo. Na tuanze na gazeti letu hili hapa mpenzi mtazamaji la Nipashe, wenyewe wanakuambia ni taharuki. Kigoma washika kasi wanaoteka, wanakuambia hudai fedha. Ukurasa wa pili habari hiyo unaikuta pia, wanakuambia Mbowe awajibu wanaokihama chama, wadau wa sukari wataja mkakati kuongeza uzalishaji. Rais Ruto amesema hana hatia vifo vya waandamanaji pale Kenya. WHO anasema Watanzania milioni 6 hatarini kupofuka. Aweso au Mbogo aagiza vigogo katika DAWASA kusimamishwa kazi. Nyota Yanga sasa kumtesa Gamondi. Hili hapa Nipashe, tukalitafute katika kurasa zake za nyuma. Nipashe wanatuambia nini? Wanatuambia kwamba mrithi wa chama Simba huyu hapa ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast, kiboko ya kutupia na mpishi wa mbao, majembe 7 ya wasili. Nyota Yanga mtihani kwa Gamondi. Gazeti lako hili hapa la Nipashe wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tena tukashika gazeti jingine hili hapo Wamachinga. Wamachinga wenyewe wanatuambia kwamba mkusanyiko TRA rekodi mpya, kamishna Kidata atamba kufunga mwaka kwa kukusanya trilioni 27.64 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Uhaba wa maji Dar es Salaam, DAWASA wanakuambia chini ya uangalizi, vigogo wang'olewa kwa uzembe, wananchi kukosa maji. Kigahe anasema maonyesho ya Sabasaba kutengeneza ajira 11,712, nakwambia watembeleaji karibia 353,201. Ukurasa wa 7 unaikuta habari hiyo hapo. Anakuambia mchungaji Msigwa akiingiwa kifua ni baada ya kujiunga na CCM. Wakili Mwabukusi asema ni haki yake kikatiba. Ameeleza sio kila anayeondoka kwenye chama cha siasa na kuhamia chama kingine ni mhalifu. Gazeti lako hili hapa la Wamachinga mpenzi mtazamaji, ukurasa wa nyuma anakuambia chama acha kilio Simba Sport Club asaini mkataba wa mwaka mmoja pale Yanga. Simba yatamba kumsajili kiungo machachari Joshua Mutale. Feitoto aingia kwenye sintofahamu mitandaoni. Machinga hilo wanasema hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tena tukashika hili hapa Mwanahabari wenyewe wanasema Aweso aanza kwa kishindo ziara jijini Dar es Salaam, amsimamisha meneja wa DAWASA Kinyerezi kwa kushindwa kutekeleza vyema kabisa majukumu yake baada ya kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi. Wanasema pia Kidata azidi kuvunja rekodi ya mapato TRA ya kusanya shilingi trilioni 27.64 kwa mwaka wa fedha. Anakuambia ongezeko la shughuli za kiuchumi zimetajwa kuchangia kwa mkusanyiko huo. Kambi ya matibabu Arusha yafungwa, wananchi karibia 32,186 wamepatiwa matibabu, wamshukuru Makonda. Rais Samia kumpokea Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji. Pia nakwambia tushindane kuwaletea maendeleo wananchi. Huyo ni Dr. Mwinyi. Gazeti lako hili hapa la Mwanahabari. Mwanahabari tukalitafute kwa nyuma, wanasema Amani United anakwambia hawana nia ya Araujo. Chama anasema lilikuwa ni suala la muda tu, Williams bado hawajashawishi Barcelona. Hili hapa Mwanahabari, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukashike hili hapa Tanzania Leo, wenyewe wanatuambia kwamba mwelekeo sasa ni maendeleo ya watu, wakandarasi katika bajeti tatu za Samia. Mwelekeo sasa ni maendeleo ya watu, wakandarasi wachongewa, mzinga wa kuwa mabilionea, wazawa wafanyakazi waonjeshwa asali ya mishahara, vyeo kikokotoo, wafanyabiashara ni maridhiano katika uwezeshaji karibu kila kona. Mwenyekiti Mbowe hatajwa kuhama kwa Mheshimiwa Msigwa. Rais Nyusi kufungua Sabasaba kesho.
Tanzania, hili hapa Tanzania Leo katika kurasa zake za nyuma wanatuambia kwamba mifumo mitatu itakayombeba chama pale Yanga. Simba Sport Club kusuka upya benchi la ufundi. Mutale rasmi hatua Simba Sport Club. Sawa. Tukashika gazeti letu hili hapo la Uelekeo, wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Samia ainogesha Ileje kwa barabara, NEC yateua watu 10 kugombea nafasi za uongozi. WB anakuambia Tanzania inafanya vizuri. Rais Nyusi kufungua maonyesho Sabasaba siku ya kesho. Ruto anasema sina damu mikononi mwangu. Wafaransa wapiga kura la Ramaphosa pamoja na serikali yenye mawaziri 12 kutoka upinzani. Uelekeo hili hapo mpenzi mtazamaji, kwa nyuma anatuambia kwamba rasmi Chota Chama ni mwananchi amwaga wino wa mwaka mmoja. Yanga ya mlilia Manji ziko Marekani. England Spain za peta robo fainali Ulaya. Nakwambia hapa Ohawa mbadala wa mwamba wa Lusaka pale Simba. Uelekeo hili hapo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukaangalie Taifa Tanzania. Wenyewe wanakuambia Msumbiji pamoja na Tanzania kutiliana saini miradi ya kimkakati. Rais Samia na Rais Nyusi watafanya mazungumzo Ikulu ya Magogoni leo hii hapa. CAG aipongeza Wizara ya Fedha kuwapa wananchi taarifa za bajeti. Wasichana karibia 10,000 waliositisha masomo warejeshwa shuleni. Bilionea Manji azikwa Orlando Marekani kule. Ukurasa wa nyuma gazeti lako ili hapa la Taifa Tanzania wanakuambia bilionea Manji amezikwa Orlando Marekani. Ahmed Ali awatuliza mashabiki Simba. Simba Sport Club yamtambulisha winga Mzambia. Moja kwa moja tukashike Zanzibar leo hii hapa wanakuambia Dr. Mwinyi, nyumba za watumishi zitaimarisha utoaji wa huduma. ZRA yakwambia jivunia katika ongezeko la katika mkusanyiko wa kodi. Othman aimiza kuendeleza elimu ya Kiislamu. Ukurasa nyuma wanasema mashabiki waongeza mzuka, vituo vya kufanyia mazoezi vitaisaidia serikali, timu 18 kushiriki Zaiba Cup. Hayo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV mpenzi mtazamaji. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia channel yako hii hapa kwa habari zaidi.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.